Mgombea ubunge wa Arusha mjini kupitia tiketi ya CCM Paul Makonda amesema ya kwamba uchaguzi utafanyika na upo pale pale Oktoba 29, 2025 kwa sababu uchaguzi huo unafanyika kwa mujibu wa katiba, huku akisema wanaopinga uchaguzi huo kufanyika wanavunja katiba. Makonda ameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba yupo tayari kufanya mdahalo na mtu yoyote ama kikundi chochote cha watu ambao wako tayari kufanya naye mdahalo kuhusiana na katiba, hasa hususan kwenye swala hili la kuona namna gani ambavyo uchaguzi upo rasmi kikatiba. Makonda amesema hayo kwa nyakati tofauti leo Oktoba 11, 2025 wakati akiongea na wananchi wa wilaya ya Shinyanga, ambapo alianzia kwa kutembelea stendi ya mabasi Shinyanga, kisha baadaye akaenda kwenye soko maarufu hapa Shinyanga linaitwa Nguzo Nane. Na hii ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kile ambacho amekifanya mara zote, kusafisha njia pale ambapo Dr. Samia anatarajia kuhutubia wananchi kwenye kampeni. Na leo Dr. Samia yuko hapa Shinyanga na anatarajia kufanya mkutano mkubwa wa kampeni hapa wilayani Shinyanga, kisha baadaye ataelekea Kahama. Mimi ni Bakari Chijumba.
Sasa hivi katiba yetu imetutaka kila baada ya miaka 5 tufanye nini? Uchaguzi. Wamejitokeza watu wanasema uchaguzi uahirishwe. Sasa mimi nawauliza, ukiahirishwa kwa katiba ipi? Lini waliandika katiba? Waliandikia wapi? Na mimi ningeomba kama kuna watu wanajiamini kwamba wanazo hoja za nguvu juu ya mambo ya katiba, juu ya mambo ya nini, tufanye mdahalo nao. Na mimi siombi CCM iniongezee mtu, nitaenda mwenyewe. Tumewaacha watu waovu wamesema kwa nguvu nyingi mpaka ikafika hatua wakaonekana wao wako sahihi. Yaani wewe unayesimamia katiba, unayesimamia sheria, unaonekana wewe ndio mbaya. Wanaotaka kuvunja sheria na katiba wao ndio wanaonekana wazuri. Hiyo inawezekana kweli? Kwa Shinyanga inawezekana kweli hiyo? Haiwezekani. Haiwezekani tukaendelea kukaa kimya, kuwaacha wavunja katiba waonekane wao ndio wa maana, alafu walinda katiba waonekane wao sio wa maana. Rais wetu aliapa kulinda katiba, Daktari Samia Suluhu Hassan. Magufuli aliapa kulinda katiba. Jakaya aliapa kulinda katiba. Mzee Mkapa aliapa kulinda nini? Sisi hatutakubali viongozi wetu, hasa mwanamama huyu, wamharibie kwa kuivunja katiba kwa malengo yao. Na ndio mimi nasema tukae kwenye meza tujadiliane, wewe kwa nini unataka katiba ivunjwe? Kwa hiyo mimi niwaombe sana wana Shinyanga, na hapa stendi, sokoni, kwenye vijiwe mbalimbali vya kahawa, ndio sehemu watu wanapendaga kupeleka chokochoko kwanza. Alafu mtu akitoka stendi, hata pale stendi hali imebadilika. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda kuanzia sehemu ambayo ina watu, na wale watu watabeba yale maneno kuyapeleka wapi? Narudia tena, kama kuna mtu ana hoja, mimi Makonda niko tayari tufanye mdahalo wa kikatiba, lakini uchaguzi uko pale pale. Na wala CCM haitakuwa tayari kuvunja kwa katiba ni kuvunja kwa amani ya taifa letu. Na taratibu atabadilika. Mimi nakwambia, mkiwaruhusu watu hawa, baada ya muda watakwambia hata muungano tuachane nao. Mkiwaruhusu watu hawa watafika hatua hata mahakama tuachane nayo. Hivi vitu vyote vimeandikwa kwa nini? Katiba.
Baada ya kutoka katika stendi ya mabasi Shinyanga, Makonda amefika hapa katika soko moja maarufu kabisa wilayani Shinyanga la Nguzo Nane na kuzungumza na wafanyabiashara sokoni hapa. Kubwa zaidi akisisitiza ya kwamba yuko tayari kufanya mdahalo maalum wa katiba kwa wale ambao wako tayari kufanya naye mdahalo huo.
Na wameenda mbele zaidi, wanasema uchaguzi usimamishwe bila kujali ni jambo la kikatiba. Wanafikiri ni matakwa ya ndoto za mtu. Alikaa nyumbani kwake na mke wake wakakaa wakasema tunaahirisha uchaguzi.
Sio kwa taifa hili la Tanzania. Marais wote waliopita waliapa kulinda katiba, akiwepo na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi hatutakubali katiba hii ivunjwe. Tukianza kuichezea hii katiba, itafika mahala watasema sio tu kwamba uchaguzi usogezwe mbele, tuvunje na muungano. Itafika mahala watasema hata mahakama hii hapana, tuivunje. Hatuwezi kuchezea chezea katiba kama kitambaa kilichoisha unachoweza kukitumia. Ukiamua kufuta maji unafuta, ukiamua kukitupa ufutie viatu unafuta, ukiamua kukanyaga juu, si katiba nchi. Na ndio maana leo nimewaambia kama kuna watu wanajiona wana hoja, mimi Makonda niko tayari tufanye mdahalo kikatiba, tuwanyooshe kikamilifu, waelewe ya kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haichezewi chezewi tu.